Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Madhumuni au madhumuni makuu kabisa ya kongamano hili ni kutoa fursa ya wadau wa uchumi wa bluu kukutana, lakini pia kujadiliana masuala haya yote na kubadilishana uzoefu ili kukuza uchumi wa bluu. Na sisi tunalitazama pia hili kongamano katika mtazamo wa kuchochea tafiti. Kufanya utafiti ni moja wa majukumu yetu sisi kama Chuo cha Bahari na kutoa ushauri elekezi. Kwa hiyo tunaona kwa kongamano hili zile ajenda zitakazokuwa presented, zitakazowasilishwa siku ile zinakuwa zimefanyiwa utafiti na pale inatolewa sasa. Mtu anasema nimefanya utafiti katika eneo hili la uchafuzi wa bahari na nimegundua hiki, ninaleta kwenu mapendekezo haya. Hayo ndio ambayo tunayataka na tunayachochea katika kuandaa hili kongamano letu. Lakini pia tunataka kukuza ufahamu wa masuala ya uchumi wa bluu kwa Watanzania. Tumeambiwa kwamba tumeona asilimia zaidi ya 50 ya Watanzania wote ni vijana wanaopaswa kufanya kazi. Tusipopata ufahamu mzuri, uelewa mzuri wa hii dhana nzima ya uchumi wa bluu, maana yake hatutaweza kuziendea fursa zinazopatikana katika uchumi wa bluu. Kuna fursa za ajira, kuna fursa za kuwekeza ndani na nje ya nchi katika hili eneo la uchumi wa bluu. Tusipoufahamu uchumi wa bluu, hatutaweza kuziendea hizo fursa. Kwa hiyo hayo ndio madhumuni makuu ya sisi kuandaa hili kongamano letu. Uchumi wa bluu unagusa maeneo mengi sana kuliko tunafikiri. Yale niliyataja ni baadhi tu, na hauishii kwenye maji, unakwenda mpaka nchi kavu, kwa maana ya mnyororo wa thamani. Tunapotoa samaki baharini, haishii kuliwa ndani ya meli humo alikovuliwa. Anakuja nchi kavu, atakuja bandarini au pale bandari ambayo atashushwa, lakini kuna mama atamchukua yule samaki, atabeba kwenye ndoo yake, anaenda naye Mwananyamala, ataenda Mwananyamala, atampasua, atamkaanga. Usafiri wa kutoka alipovuliwa samaki mpaka kwenda Mwananyamala, maana yake hiyo ni chain. Kwa hiyo amehusika hata yule mwenye bodaboda yake katika kusafirisha huyu samaki, ni sehemu ya uchumi wa bluu. Ninasema kongamano la kimataifa, nilisema mwanzoni kwamba tumeshirikiana na wenzetu wa Ghana, lakini pia tutapata wasemaji kutoka mataifa mbalimbali. Mpaka sasa hivi tunao wasemaji kutoka Ghana, kutoka Gambia, kutoka Kenya na Tanzania yetu, lazima tutakuwa na wasemaji kutoka Tanzania. Lakini washiriki pia na wale ambao watakuwa wanatoa mada watatoka Afrika na nje ya Afrika. Tumeshapata tayari uhakika wa kupata washiriki kutoka nchi ya Korea, Uchina, Italy, Marekani, Denmark. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo tayari ukimataifa unaanza kuonekana katika kongamano letu. Si Afrika tu, hata nje ya Afrika wamekuwa na ari ya kuja kushiriki hili kongamano letu.